Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Wakili Tundu Lissu imeendelea leo Jumatatu Septemba 15 mwaka 2025 kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Mengi yamejitokeza mahakamani hapo leo, miongoni mwake ni kufahamika kwa maombi yaliyotumwa na Tundu Lissu kwenda kwa msajili wa mahakama akiomba kesi hiyo irushwe mbashara, yani live, kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na kile alichosema kwa kesi hiyo ni kubwa na ya kihistoria na kwamba umma unapaswa kufuatilia kila hatua. Akiwa mahakamani hapo, Lissu ameielezea jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo likiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru kuwa ametuma barua hiyo tangu Septemba 4 mwaka 2025, lakini hadi sasa barua hiyo haijajibiwa. Na mnukuu, "Niliandika barua kwa msajili na ikiomba kesi hii irushwe live kwa sababu ni kesi kubwa, lakini mpaka sasa sijajibiwa. Naomba kesi hii irushwe live kwa sababu ya ukubwa wake. Ni hayo tu waheshimiwa wajaji, majaji, alimalizia Lissu. Baada ya kuwasilishwa kwa taarifa hiyo mahakamani hapo, upande wa jopo la mawakili wa jamhuri au serikali likiongozwa na wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga umekiri kupokea nakala ya barua hiyo, barua ya Tundu Lissu iliyotumwa kwa msajili wa mahakama. Lakini hata hivyo amesema jambo hilo wanaiachia mahakama ifanye maamuzi yake, kwani hilo liko kwenye maamuzi yake. Hata hivyo, jamhuri imesisitiza kuwa katika mapingamizi yake mahakama inapaswa kuzingatia kuwa kama live itakubaliwa basi inapaswa kufanyika wakati kesi ya msingi itakapoanza kusikilizwa. Na mnukuu, "Waheshimiwa majaji, kuhusu ili ombi, sisi tunakiri kupewa nakala ya kuomba live streaming, lakini ni mahakama hii ndiyo ina mamlaka ya kuamua juu ya hili. Waheshimiwa majaji, ili ni ombi linatakiwa lifanywe wakati kesi inapoanza kusikilizwa, na kwa sasa bado hatujaanza. Sitaki kurudia maneno ambayo mahakama imeshaamua. Kwa kuwa sasa hatuko kwenye komito wala kwenye trial, ni maombi yetu kuwa asubiri wakati mwafaka tutakapokuwa kwenye trial, wakati ambao atakuwa ameshasomewa mashtaka, ila sio kwa sasa." Wakili Katuga alimalizia kusema hivyo. Baada ya hoja hiyo ya jamhuri, Lissu alisimama tena mahakamani hapo na kusema kuwa namnukuu, "Waheshimiwa majaji, mimi sitazungumzia hii hoja ya live streaming, nitaenda kwenye hoja kwanza." Akaendelea na mambo mengine. Mwisho wa kumnukuu Lissu. Kufuatia kuwasilishwa kwa hoja hiyo mahakamani hapo, jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru linalosikiliza kesi ya uhaini inayomkabili Lissu wanatarajia kutoa maelekezo mnamo siku ya kesho, siku ya Jumanne Septemba 16 mwaka 2025 pindi kesi hiyo itakapotajwa tena mahakamani hapo.